Kwingineko, hospitali ya Port Victoria iliyoko katika eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, imesalia mahame kwa siku ya pili kufuatia mgomo wa wahudumu wa afya baada ya malumbano kati ya mhudumu wa afya na watu wawili waliompeleka mgonjwa wao Jumatatu wiki hii. Bawabu katika hospitali hiyo anasimulia yaliyojiri usiku wa tarehe 1 Januari, kama ripota wetu Maria Nyambura anavyoarifu.
Kwa siku ya pili mfululizo, hospitali ya Port Victoria imesalia kufungwa baada ya wauguzi kuanza mgomo wao Ijumaa wiki hii. Wagonjwa waliokuwa wamelazwa hospitalini humo wakiruhusiwa kutafuta huduma katika hospitali zingine, na wanaofika katika hospitali hii kwa matibabu wakirejeshwa na walinda lango. Matukio ya tarehe 1 mwezi huu yamesalia akilini mwa bawabu Fabian Onyango ambaye alikuwa kazini usiku huo. Kulingana na Fabian, mwanafunzi Vanessa Ogema na mwenzake ambaye bado hajatambulika walisababisha vurumai kwa mhudumu wa afya aliyekuwa katika wadi ya kina mama kujifungua.
Mnamo saa 7 za usiku ni kwamba walikuwa wana mgonjwa, na vile walikuwa na mgonjwa walitaka huduma, na walivyotaka huduma waliingia na daktari alikuwepo ambaye alikuwa tayari kuwahudumia. Kwa hivyo mambo haya yote ambayo yalitendeka wakati ambapo hawa watu daktari alitaka kuwahudumia.
Kulingana na Bawabu Onyango, malumbano kati ya Vanessa Ogema na muuguzi yaliendelea kwa muda kabla ya wawili hao kuondoka walipofahamu kuwa kamera zimewanasa.
Nilitoka hapa saa 8 za usiku nikaenda police station nikaandikiza reports vile haya yote yalitukia, na wale wote waliokuwa hapa katika hospitali usiku huo walioathiriwa na mambo haya tuliambatana nao na tukaenda tukaandikisha ripoti zote vile ilivyokuwa.
Wavuvi na wafanyabiashara katika ufuo wa Sinyenye wakitaka washukiwa wakamatwe ili shughuli za kawaida zirejee hospitalini Port Victoria.
Hospitali inaathiri sana wavuvi kwa sababu ya hospitali ya Port Victoria Sub County ndio hospitali kubwa katika Bunyala Sub County, na kama kulikuwa na shida haingekuwa vyema hiyo hospitali ifungwe ama isimamishwe kwa kutoa huduma kwa mwananchi. Sasa hizi ajali ikitokezea tujue sasa tutapeleka wapi? Pengine tukaenda tukataka tupeleke Siaya, na Siaya pia ni mbali, natakana transport.
Leo hii tumefungiwa hospitali na hali pesa zetu ni kidogo, hatujiwezi kwenda kwenye private hospitals. Mnatarajia sisi tuwe namna gani?
Hata hivyo, baadhi ya wenyeji wa Budalangi wanatoa wito kwa serikali ya kaunti kuboresha huduma kwenye hospitali hiyo ambayo kwa muda imekuwa ikikumbwa na changamoto mbalimbali zikiwemo ukosefu wa maji, dawa na kutoa huduma duni. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.